Na mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo takriban watu 20 wamekamatwa katika msako wa Mamlaka ya Kitaifa ya Kusimamia Mazingira NEMA kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kakamega katika maeneo ya burudani 20 wikendi kwa kukiuka sheria na kusababisha kelele kupita kiasi. Nampisha tena mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Msako huu ulifanyika kwenye vilabu na makanisa katika miji ya Kakamega na Mumias, maeneo ambako viwango vya kelele vilikuwa juu ya kupita viwango vilivyowekwa. Mkurugenzi wa NEMA kaunti ya Kakamega John Muniafu amesema watachukulia hatua wafanyabiashara wote ambao hawazingatii sheria na kanuni zilizowekwa na mazingira.
This noise has caused a lot of disturbance and annoyance to the people in that they're not able to have a remorseful night for them to undertake their activities. And therefore today we are doing an operation to the various nightclubs and churches in Kakamega County. We have mostly arrested the DJs, supervisors and managers to these clubs.
Hata hivyo, wafanyabiashara wakiongozwa na mmiliki wa kilabu cha Brani Seth Panyako amesema msako huo ulichochewa kisiasa na kwamba haukufuata sheria zilizowekwa.
NEMA should come out clearly and tell Kenyans, is there any of those hotels and clubs in Kakamega that had been previously been served with any notice? And I'm saying this was purely political witch hunt meant to frustrate one hotel. Kenya is not a banana republic. We must respect the rule of law. These are men and women who are aching alive, who have created employment, they went ahead, chased everybody from their businesses. Some of the businesses have been looted. Businessmen on a Friday lost in excess of 30 million in Kakamega town. And we can't allow this to continue.
Aliongeza kuwa kuna haja ya kikao baina ya serikali ya kaunti, afisi ya NEMA pamoja na wafanyabiashara kuhakikisha ushirikiano bora.
We did not form this government to frustrate Kenyans. We want the governor of Kakamega to call those NEMA people and to call a meeting with the businessmen, to tell the businessmen we want a clear definition of what is CBD and what is residential area. There is no way Midland can come and stay opposite the governor's office and call that a residential place. We can't allow that. Kama serikali haitahamisha Midland, sisi tutahamisha yeye, kwa sababu anaishi katikati ya mji wa Kakamega. Barabara ile inatoka pale Friends inapita nyuma ya Branis Hotel inaenda mpaka roundabout, amefunga. Kwani mtu binafsi anaweza funga namna gani barabara ya umma? Alafu huyo mtu anasema hapo ni residential area. Amefunga barabara, ameweka chuma, ameweka gate. Tunataka hiyo barabara ifunguliwe mara moja.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.